Toka akaniambia nitoke. Sasa Riggy G alitoka, si wewe ndio ulimtoa? Sasa nikuulize wewe Kindiki, wewe uliniheshimu namna gani? Na siku nimemaliza pombe ilikuwa imeisha, haijaisha? Wewe ulitumiwa na Ruto kurudisha pombe kuua watu wetu, na alikuwa tu Ruto hataki hii jamii yetu hapa. Mchungaji, umesema mzuri, you have buried over 300. Zile ripoti mimi napata, mimi saa ingine silali. Hii watoto wetu wote vijana wamekwisha. Kwanza kuna ingine ile toka tuligui ni mimi. Eh? Kamoja tu ya 50 shillings, watu watatu wakimeza chini. Kindiki ndio aliitwa na Ruto akiwa minister wa Interior. Akaambiwa hii vita Riggy G anafanya ya pombe, sitaki mambo yake. Because Ruto alitaka iendelee, vijana wetu waishi. It is Kindiki who alisambaratisha hiyo vita dhidi ya pombe haramu. So unasema uliniheshimu namna gani na kazi nilifanya ya kusaidia watu wetu, wewe ndio sambaratisha. So wewe hata kama umepata matatizo huko kwa Ruto, ukae huko. Hapana ita mimi ndugu yako. Kwa sababu hata ukiwa ndugu ya mtu unaweza muua uchukue bibi yake. Unasema mtu ni ndugu yake na umemuua ndio uchukue bibi yake. So tuko na shida ya hii pombe.